We Lisa, Lisa, empokea simu yako huko bwana, unatupigia kelele.
Halo? Halo? Sasa hivi? Mbona ni usiku? Aya, sawa. Kuja niongee na wewe kwanza. Aya. Nini?
Wow.
Amka. Amka basi.
Kuna nini lakini mbona msumbufu hivyo?
Saleni. Saleni. Amka basi na nyie.
Jamani, kuna watu wengine.
Amkeni basi niwaambie.
Lisa nini? We Lisa.
Amka basi niwaambie.
Lisa. Eh? Kuna nini?
Amka niwaambie.
Kuna nini?
Amka.
Umetuchosha na kelele zako.
Kuna nini? Kuna nini? Umetuchosha.
We Lisa. Kwani unatuamsha usiku wa manane kulikoni?
Mr. Mzola, nipo kwa ajili ya kuwasaidia vijana. Nikwambie kitu Mr. Mzola. Mimi na wewe tulishamalizana sana. Nashangaa unanifuatilia fuatilia sana. Bifu langu na wewe haliingiliani katika shughuli zetu.
Utakuja kutoa kishindo.
Sasa sikieni niwaambie. Unajua kwa nini nimewaamsha? Si mnajua mwenye nyumba anatudai kodi? Sasa leo nimepata kang'ombe kangu huko. Yule jamaa anaonekana ana hela. Kwa hiyo inabidi nikamchune hela, tupate hela ya kulipa kodi, tupate hela ya chakula humu ndani. Tunaelewana sijui? Maana huu mji ni mgumu sana. Sijui mnanielewa.
Yaani mtu mwenyewe hata kutuandaa mapema hapana. Sasa hivi usiku tunaenda wapi? Kama hilo danga lako limekuandaa, hilo buza lako, lipeleka huko huko mnapoelekea. Mimi sitoki hapa.
Binti, hemu amka huko. Hivi wewe hiyo kodi utaitoa wapi? Naomba uamke. Unajua hatuna kodi, hatuna chakula. Tukishindwa kumpa huyu nafasi chakula tutakitoa wapi na kodi tutaitoa wapi? Hemu amka huko tuondoke tumpe nafasi. Unajua kila siku wewe unaleta mtu hapa tunakupisha. Iweje sasa hivi tumkatalie huyu na amesema analeta hela ya kutosha hapa nyumbani?
Lisa. Lisa, sisi tumekuchoka.
Ya kama tulivyoambizana kwamba leo tukutane kwa ajili ya kusaini hii contract. Kwa hiyo kila mtu atasaini na utafanya kazi kulingana na mkataba unavyosema. Iwapo utakiuka mkataba huu, Mr. Hans atakuwajibisha kwa sababu yeye ndo.
Ah, oh. Kazi nimepata, moyo bado nauliza. Nikiingia ndani nahisi kama nateleza. Mtu anacheka nje, ndani na tafakari. Je, njia inanifikisha ama inanibadili? Nina deni la maisha, nina jasho la kila siku. Siku zote nataka mbele, sikurudi nyuma kitu. Lakini dunia ni kali, inanunua kwa haraka. Nikicheza vibaya, naweza kukosa na hataka. Nateseka kimya kimya, naona mwanga na kivuli pia. Nikianguka nani atanichukua? Nikishia nani atasema? Kazi nimepata, lakini naogopa. Pesa nazo nazitaka, moyo usivunjika. Kazi nimepata, lakini naogopa. Pesa nazo nazitaka, usiku usinimeze. Kazi nimepata, lakini naogopa. Nazitaka, usivunjika. Sikatai riziki, nalijua ni baraka, lakini kila mlango una siri na majaribu makali. Kuna siku na tabasamu, kuna siku na nyamaza. Nikikumbuka nyumbani, najua lazima nipambane sasa. Sio tamaa tu, ni watoto wa kesho, ni mkate mezani, nyamani ya mwisho. Nikiweka juhudi, naomba nipate nafasi, nisiache roho yangu kwenye vumbi la kazi. Nateseka kimya kimya, na mwanga na kivuli pia. Nikianguka nani atanichukua? Nikishia nani atasema? Kazi nimepata, lakini naogopa. Pesa nazo nazitaka.
Mbona hujasaini mkataba? Na huu sio utaratibu wetu. Ni kwa yeyote yule ambaye anakubali kuingia mahali hapa ni lazima asaini mkataba, aidha kwa kupenda au kwa kutopenda. Shika mkataba usaini. Mr. Hans, kijana amekataa kusaini. Mpeleke gorofani.
Ndugu yangu, labda unaweza ukaniambia ni kitu gani ambacho haujakipenda kwenye huu mkataba, wakati kila kitu kinajieleza. Wewe ni kijana, unabidi kufanya kazi.
Nimesema kama hataki kusaini mkataba apelekwe gorofani.
Kazi nimepata, lakini naogopa. Pesa nazo nazitaka, moyo usivunjika. Kazi nimepata, lakini naogopa. Pesa nazo nazitaka, usiku usinimeze. Kazi nimepata, kazi nimepata, ninaogopa.
Lika
Hey. Ah. Baby nyo karibu, leo sitaki kelele, nikuone tu vizuri, ukakaa hapo mbele. Macho yako yananita, moyo wangu umeshika. Nimechoka na mchezo, usiku huu ni wetu sasa. Karibu zaidi, usione aibu, nipe ile tabasamu, nisogeni kuguse tu.
Kiukweli Nakushukuru sana. Nimeenjoy. Yaani umenipindua pindua. Nasikia hadi nyonga na viuno vyote. Niko mwepesi. Walai umeniweza.
Huu ni mwanzo tu, bado mengine hayajaja. Kama unataka kuendelea kupata utamu, karibu tena mara nyingine. Nitafanya zaidi ya leo.
Pesa yako kabla haijafika saa 12 asubuhi hivi inakuwa kwenye simu yako. So nitakutumia 250,000 hivi na pesa ya kutolea. Sawa eh?
Kweli?
Niamini mimi.
Okay, nimekuelewa.
Hata hivyo vipo vingi vitakavyofanya unipende, si pesa tu. Hata muonekano wangu ni kivutio tosha. So mimi naenda.
Mimi nasema njoo, njoo, njoo basi nikupe penzi la kitandani. Njoo, njoo basi tusiseme sana, ni mapenzi. Njoo, njoo basi nikupe penzi la kitandani. Oh baby, njoo, njoo basi leo ni wewe na nami. Usiku kifunga mlango, tutacha dunia nje. Moyo ukipiga taratibu, tukisogea karibu zaidi. Niseme jina lako pole, ulisikia ukitetemeka, kisha unitazame tu, tuanze tena. Njoo, njoo tena, nikupe penzi la kitandani. Njoo, njoo basi, tusiseme sana, ni mapenzi. Njoo, njoo basi, nikupe penzi la kitandani. Oh baby, njoo, njoo basi, leo ni wewe na mimi.
Halo, tayari mnaweza mkaja.
Nilileta heshima mezani, nikaweka moyo wazi, lakini macho yalinitazama kana kwamba sina saizi. Maneno ya chini kwa chini kama sindano moyoni, nikajua maumivu makubwa huanza pale nyumbani. Najua damu ni damu, lakini sio ruhusa kudharau ndoto zangu, kunifanya nihisi sina thamani. Dharau ndani ya familia inanivunja kimya kimya, lakini bado nitasimama.
Binti Show, nahisi umetuponya njaa kwa sasa hivi. Kodi tumemaliza, bili ya maji, chakula hapa ndo nahisi unaenda kuemea mama.
Hey. Yaani sasa hivi akaunti inaenda kupasuka shoga yangu.
Binti, inaenda kupasuka au ndo ishapasuka?
Nikiwaambia inaenda kupasuka nieleweni. Maana nimepata huyo bwana sio anafanya kazi serikalini.
Yaani nilijua tu hapo ushatapeliwa. Hao ndo wanaume wa mjini. Yaani anatoka bila kukuachia hela.
Yamekuwa hayo tena, udugu sijawahi ona. Tunachokitaka ni hela.
Kwa hasira bali ukweli, mti hukua taratibu, lakini mwisho leta kivuli.
Nahitaji kura ya wote ili nijione na thamani. Moyo wangu umechoka kufichwa nyuma ya lawama za zamani. Leo naachilia wote, naachilia hofu na aibu. Nitaishi kwa heshima hata kama hawakunipenda. Dharau ndani